Bwana Uchebe, mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa sana, niko poa, niko poa, nina furaha kuliko ninavyofikiria hivi.
Mmeshinda leo, wanalalamika wanasema mmefunga tawi lenu tena. Kipindi cha kwanza kama inaonekana hivi waliwaachia wakaingiza baadhi ya wachezaji ambao ili tu mshinde, kipindi cha pili ndo wakafanya sababu.
Haina shida, sisi kila timu tunayokutana nayo kwenye ligi ni tawi letu. Kila timu tunayokutana nayo kwenye ligi ni tawi letu. Kwa hiyo hata anayeongea ni tawi letu. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo mwisho wake wa kelele, mwambie alete timu kwenye pitch, ndio tutamuonyesha kwamba yeye ni tawi letu. Yeye ni tawi letu. Kwa hiyo kama namzungumzia Singida kwamba ni tawi letu, tunashukuru. Na yeye tawi letu tunalisubiri. Atuambie ameshamalizana na sisi au bado.
Mmewatangulia lakini kwa michezo miwili mbele, hamuoni kwamba wakija wanakaa juu wakishinda mechi zao zote?
Lini watakaa kileleni? Lini? Lini watakaa kileleni?
Baada ya kutamatika michezo yao yote miwili.
Labda wanacheza na Yanga ipi? Watacheza na Yanga ipi au wataiondoa Yanga ipi kileleni?
Yanga hii akina Pacome na Aziz Ki.
Kwa Yanga hiyo, kama jengo limeshafanyiwa usafi na mwenye jengo amerudi, basi we mpangaji uondoke tu, katafute maisha mengine. Kama unaenda kupanga mtaa mwingine kapange, lakini kwa sisi hiyo biashara kurudi tena kileleni hatuwezi kuwaruhusu tena. Na mimi nimewaambia kabisa, endapo ukimuona Simba kileleni, mimi nitatoa zawadi ya milioni 1.
Tumeshuhudia kiwango bora kabisa cha Clement Mzize akibuka man of the match.
Yes, na ndio maana mimi nasema siku zote unavyozungumzia safu ya ushambuliaji ya Yanga lazima umtaje Clement Mzize, na mpaka sasa hivi ndio top striker, ana goli 10 no penalty, ana goli 10 no penalty. Huwezi kumfananisha na yule kibeberu chao, yaani ukikiangalia utafikiri kipaso sijui kimekosa mwelekeo au fuso imekata center bolt, alafu unaiita ina goli 8. Katika goli 8 bado 4 penalty, unakiita kistriker hicho. Mimi nasemaga siku zote wasiojua mpira ndio wako huko upande wa makolo, ila wanaojua mpira wako Yanga. Kama wao hauko Yanga basi hujui mpira.
So tumeshuhudia Diarra, hakuna clean sheet sasa hivi kwenye goli lenu.
Yes, mimi niseme wazi kwamba kampeni yetu ni kutetea ubingwa. Umenielewa? Au tunaokutana na yeyote kwenye uwanja ni alama tatu. Swala la clean sheet sasa hivi tumeshaliona kwetu ni changamoto, lakini kwenye swala la Djigui Diarra mimi nafikiri kuna nafasi au kuna wakati arejee picha za marejeo kupitia michezo. Wapi anafanya makosa kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye game, na kwa nini makosa hayo yanakuwa yanajirudia na yanamfanya yeye kupoteza ubora na sifa za kuwa golikipa bora. Yes.
Sawa. Bwana, wakati kuhusiana na mechi ya leo bwana, mnabuka mshindi wa goli 2-1. Wanasema kama ni ndugu nyinyi leo.
Ndio maana mimi niseme tu wazi, nirudie tena kwamba wanaosema mimi ni ndugu na Singida Black Stars, sisi yeyote tunayekutana naye kwenye ligi yeye ni ndugu kwetu. Umenielewa? Yeyote tunayekutana naye kwenye ligi sisi kwetu ni ndugu. Kwa sababu gani? Tunambamiza, hatumuachi.
Kwamba leo inasemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwamba wamewekwa pembeni kwanza.
Wachezaji gani ambao wamewekwa pembeni? Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Unakumbuka anavyoenda kucheza Tabora? Hao wanaoongea wakati wanaenda kucheza Tabora, Yacouba Songne pamoja na Makambo walicheza zile game zote mbili? Walicheza?
Kwa sababu maalum.
Kwa sababu maalum zipi? Ndio hizo hizo ambazo zimewafanya wachezaji wa Singida Black Stars.
Mmoja alikuwa na kadi na mwingine alikuwa na majeraha.
Raundi ya kwanza
Vibali
vibali vilifanyaje?
vilikuwa havijakamilika.
Vilikuwa havijakamilika. Basi na hao vibali havijakamilika. Na hao basi vibali havijakamilika.
Wamecheza ngao ya pili. Wamecheza ngao ya pili.
Ingo ya pili wamecheza. Aha, kumbe mmewaona. Mlikuwa mnanijaribu.
Sasa kwa nini hawakuanza?
Au kwa nia ya kwanza? Hiyo ni mipango ya mwalimu, sio mipango yetu. Sisi hatuwezi kuambia kwamba huyu aanze na huyu asianze. Sio ndugu, ngoja nikwambie. Niwaambie kitu kimoja. Inawezekana mimi msificha ficha mambo wala kupindisha. Wanaongea kwamba tumecheza na Singida Black Stars, sisi ni ndugu, ni Simba. Watani wetu, sio? Si ndio kweli? Si kweli? Sasa waulize wao, wapi wamefanikiwa kumzuia Yanga? Wapi wamefanikiwa kumzuia Yanga? Wapi wao wameweza kumzuia Yanga? Hiyo kwenye ligi, hiyo kwenye federation, Au ngao ya jamii, wapi amefanikiwa kumzuia Yanga?
Sawa.
Sasa kati ya yeye na Singida Black Stars yupi ni ndugu wa karibu?
Djigui Diarra anashindwa kuondoka na clean sheet leo. Sababu ni ipi?